Shirika la kimataifa la Sweden yani Sida ni shirika la serikali lililo chini ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Sweden linalosimamia misaada ya maendeleo katika nchi mbalimbali na limeanza kufadhili miradi ya maendeleo hapa nchini miaka zaidi ya 30 iliyopita. Makala haya yanaangazia namna shirika hili limenufaisha nchi kupitia elimu, hasa tafiti zinazofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika idara zake mbalimbali. Karibu uungane nami kuanzia sasa mpaka mwisho kupata undani wa makala haya. Jina langu ni Swaumu Mustafa. Kwa miaka mitano iliyopita sasa, yani mwaka 2015 mpaka 2020, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia idara yake ya Taasisi ya Sayansi za Bahari kwa ufadhili wa Sida imefanya tafiti mbalimbali kupitia mradi uimarishaji wa miundombinu ya utafiti na rasilimali watu katika teknolojia za uvuvi na ufugaji viumbe maji ili kuimarisha usalama wa chakula, matumizi endelevu ya rasilimali za uvuvi, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuleta maendeleo jumuishi. Mradi huo ni moja ya miradi 12 uliokuwa na lengo la kuongeza idadi ya wataalam katika fani ya teknolojia za uvuvi na ufugaji viumbe maji, kuimarisha hadhi na uwezo wa kimiundombinu na mashirikiano ya kiutafiti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika teknolojia mbalimbali za uvuvi na ufugaji viumbe maji. Taasisi ya Sayansi za Bahari ilianzishwa mwaka 1978 kupitia kifungu cha sheria namba 12 na kinachosimamia masuala ya vyuo mnamo mwaka 1970, lakini ilirasimishwa rasmi kupitia tamko la serikali mwaka 1979. Majengo na mali za Jumuiya ya Umoja wa Afrika Mashariki ya zamani iliyohusisha Tanzania, Kenya na Uganda ndio sababu kubwa iliyopelekea taasisi hiyo kuwekwa katika mji wa Zanzibar. Taasisi hii ambayo ipo chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambayo inahusika na sayansi zote za bahari, inahusika pamoja na sayansi asilia na sayansi jamii. Lakini tufahamu kutoka kwa mkurugenzi wa taasisi hiyo, Dr. Margaret Kiawalianga, anaeleza kwa nini kilianzishwa na kwa malengo yapi.
Wakati inaanzishwa ilipewa malengo mengi kama matano hivi, lakini makubwa ilipewa malengo matatu: ufundishaji, lakini katika level, katika kiwango cha degree za uzamili. Uzamili ina maana postgraduate, yani masters na PhD. Kufanya utafiti katika nyanja zote za sayansi za bahari na pia kutoa ushauri wa kitaalamu juu ya matumizi bora ya rasilimali za bahari. Na wakati inaanzishwa pia ilipewa kilengo kingine kidogo, ikaambiwa iwapo nchi itaona kuna umuhimu wa kuanzisha shahada za awali, yani undergraduate, basi hapo tutaanzisha. Kwa hiyo sisi tumeanza tu tukifanya na uzamili postgraduate. Lakini na furaha kukutaarifu kwamba mwaka huu wa masomo 2019-2020 tukaanzisha shahada ya mwanzo, yani undergraduate in Marine Sciences, ambao wanafunzi wake sasa wameshamaliza semester ya kwanza na ya pili wako kwenye kufanya mitihani na wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo hii taasisi imekuwa ikikua. Wakati inaanzishwa ilikuwa na wafanyakazi kama watatu au wanne tu. Kwa hiyo serikali na chuo kikuu kilijikita katika kuajiri na kuona kwamba inaajiri wataalamu kutoka nyanja mbalimbali za sayansi za bahari kuwaleta katika taasisi za bahari. Na mpaka sasa hivi tuna wafanyakazi 60 na kati yao 22 ni wanataaluma katika hizo taaluma mbalimbali, biology, oceanography, physical na vitu vyote vingine vyote. Kwa hiyo tunafanya nao ufundishaji wote kuanzia sasa digrii ya kwanza mpaka PhD.
Lakini kipi kilifanya shirika la kimataifa la Sida kufadhili miradi mbalimbali ya chuo hiki?
Kutokana na malengo hayo ndipo ambapo Sida ilivyoingia katika Tanzania kutaka kufadhili, iliona pia kuna umuhimu kwamba ifadhili katika sayansi za bahari. Kama nilivyokuambia, tulianza wachache na watu walikuwa wamekuja, iliona ijenge uwezo watu wasome ili wakirudi na taaluma hizo waje wasambaze hizi taaluma, kwa sababu unaona tuna bahari kubwa sana ambayo ni kilomita 1400 ukanda wote wa pwani ile kutoka huko Tanga mpaka unafika Mtwara. Kwa hiyo wataalamu walikuwa wanatakiwa. Tulianza na Sida mwaka 1990 na Sida ilianza kwa kuchukua mwanasayansi au mtaalamu mmoja mmoja kwenda kumsomesha. Baadaye ikaona bado haijaleta tija sana, labda idili ifanye kazi na vitengo.
Na kwa vile sisi Marine Science tulikuwa tunaonekana tunahitaji kujengewa uwezo, basi ikaanza kufanya mashirikiano na Marine Science na kuanza kusomesha wanafunzi katika degree, katika uzamili yani masters na PhD. Sasa naona ikawa busara Tanzania na Sweden walivyoongea, wakaona kwamba inabidi uwezo huu unaoletwa na Sida ujenge uwezo sio katika vitengo mbalimbali, lakini kitaifa kwa ujumla. Kwa hiyo tangu mwaka 90 mpaka 98 tulikuwa tunapewa kama taasisi ya Sayansi za Bahari. Baadaye chuo kikuu Sida ikaona ni muhimu iingie pia katika chuo kikuu kizima, ijenge katika nyanja zingine uwezo katika nyanja zingine pia. Kwa hiyo nafuraha kukuambia kwamba mwaka 98 na mpaka sasa kuna programs au tuseme tafiti au project 12 ambazo zinafadhiliwa na Sida na sisi tukiwa ni wamojawapo. Kwa hiyo sisi tumekuwa endelevu miaka yote hiyo tangu tumeanza mpaka sasa hivi. Na kwa awamu hii ambayo imeanza mwaka 2015 mpaka sasa 20 ni awamu ya 5. Katika awamu ya 5 tumejiongeza zaidi. Tumeona kwamba sasa tumefanya utafiti, tumejenga uwezo na watu tumewasambaza, lakini sasa tulenge katika matatizo yanayokabili nchi yetu. Tutatatua tatizo gani? Kila mtu anafahamu kwamba rasilimali za bahari tunazitumia na zinapungua kutokana na kwamba tunatumia sana. Kwa hiyo sasa tukasema tulenge katika kutafuta njia ambayo tutazalisha kwa njia nyingine ili ile pressure inayokuwa baharini ipunguzwe, na tukaingia kwenye ufugaji. Ufugaji wa viumbe bahari hususan samaki, lakini na vingine vyote kama mwani, chaza, majongoo, kaa na kadhalika.
Dr. Mate Mtolera ni mratibu katika mradi huu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni mhadhiri katika Taasisi ya Sayansi za Bahari. Katika kufanikisha jambo kuna umuhimu wa kupata mahala pa kuanzia. Sida na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam vimeweza kujenga majengo ya taasisi na kituo ili kuweka mazingira bora ya kujisomea kwa kuweka vifaa, vitabu na machapisho. Dr. Mtolera anazungumziaje ubora wa miundombinu hiyo?
Mradi wa Sida umetusaidia kujenga miundombinu ya kiutafiti, lakini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, management ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilipoona ufadhili ule kikaona ni vyema kukiimarisha kile kituo kwa kufanya mambo mawili makubwa. Moja, kufanya matengenezo ya ofisi zilizokuwepo pale, nyumba za wafanyakazi zilizokuwepo pale, kwa lengo kwamba watafiti wanapoenda katika kituo kile waweze kupata malazi pale. Wametengeneza ile maabara. Na la pili kubwa ni kwamba kwa sababu kile kituo tulipokipokea kutoka halmashauri ya Pangani kilikuwa kidogo, wameongeza pia eneo kwa ajili ya upanuzi wa kituo kile.
Lakini je, mradi huo umekuwa na tija gani kwa Taasisi ya Sayansi za Bahari na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Haya mashirikiano ni ya muda mrefu na yamekuwa na tija kadhaa nazoweza kuzungumzia. La kwanza, ujenzi wa rasilimali watu. Kwa kipindi hicho chote tumeweza kufundisha, tumeweza kusajili wanafunzi 126, lakini katika hii awamu ya mwisho 2015 2020 tunao wanafunzi 25 kati ya hao 126, na hao 126 wale wa uzamivu jumla wako 50 na wale wa uzamili masters wako 76. Lakini katika kipindi hiki cha miaka mitano tunachoendelea nacho, tuliowasajili kwenye uzamivu ni 18, lakini uzamili tunao 4 tu. Lakini vile vile kwa mara ya kwanza tumewasajili pia wanafunzi wa postdoc, wale waliokwisha maliza PhD sasa wamekomaa, wanataka kujikomaza zaidi kwenye utafiti. Hao wako watatu.
Sasa kati ya hawa 126 waliokwisha hitimu ni 109. Sasa hawa 109, 80% wameajiriwa vyuo vikuu mbalimbali, lakini wafaidika wakubwa kabisa ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chenyewe ambacho kina asilimia karibu 70 ya wahitimu wote wa uzamivu, na pia wana asilimia 26 30 hivi ya wale wa uzamili. Kwa hiyo ukitazama unakuta wale wa uzamivu wengi wamechukuliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia wamechukuliwa na vyuo vikuu vingine na serikali, utaona baadaye. Lakini hawa wa uzamili wengi wamechukuliwa na serikali. Serikali imewaajiri karibu 54%.
Katika mafanikio makubwa ya tafiti ambayo imefanywa kwa ufadhili wa Sida hapa nchini ni uzalishaji wa samaki aina ya sato wa maji chumvi wanaofugwa katika mabwawa katika taasisi ya sayansi za bahari kilichopo Pangani mkoani Tanga. Utafiti ambao umechukua miaka 5 kwa kuchanganya samaki wa maji baridi na maji chumvi na kutoa mbegu inayoweza kuishi katika maji chumvi na ukubwa unaoweza kuuzika.
Lengo la msingi, lengo kubwa kabisa ni kuiwezesha Tanzania kuwa na sekta inayojitegemea ya ufugaji wa samaki kutokana na kuwa na vyanzo vyake yenyewe vya mbegu za samaki. Hili ni jambo muhimu sana kwa sababu unapopokea mbegu kutoka maeneo mengine unaweza ukakaribisha magonjwa, unaweza ukasababisha magonjwa na unaweza ukaleta madhara makubwa sana. Lakini pia kutokana na hizi tafiti za mwanzo tunategemea pia aina mbalimbali za samaki tuweze kuwazalisha, na tukiwazalisha jambo moja la msingi ni ufugaji, lakini jambo la pili ambalo tunaweza pia tukafanya ni kupanda mbegu zile, kupanda vifaranga vile katika maji yetu mbalimbali, kama ni maji ya bahari, maji ya mito, maji ya maziwa yetu, ili kuongeza mazao ya uvuvi. Kwa hiyo hilo lengo jingine.
Mwanafunzi wa shahada ya uzamivu wa juu, yani postdoc, Dr. Levinus Leonard Mapenzi anayesoma katika taasisi ya sayansi za bahari ndiye aliyehusika kufanya utafiti wa uwezekano wa ufugaji wa sato chotara ambao ukazalisha uzao wa sato wa maji chumvi kwa kuchanganya sato wa ziwa Victoria na sato wa mto Rufiji.
Hapa unachokiona ni tafiti mbalimbali zinazoendelea hapa, ambazo hivyo vijumba unavyoviona tunaviita hapas. Maana yake ni kwamba kuna tafiti tofauti tofauti zinaendelea za kuzalisha vifaranga bora vya samaki. Kwa hiyo ili uweze kupata kile ambacho unakihitaji kuhusiana na vifaranga hivyo, tunaviweka kwenye bwawa moja, lakini unavitengenezea hizo nani za neti, ili ukitaka kumpata samaki mwingine unakuja unamvua kirahisi, alafu unaangalia ukuaji wake unalinganisha na wengine. Lakini mazingira kama unayoona haya ni mazingira ya aina moja. Kwa hiyo ni rahisi wewe kulinganisha yupi anakuwa vizuri, yupi hakui vizuri, yupi anakula vizuri na yupi hali vizuri.
Na ninafuga pweza. Niliandika utafiti wangu katika ufugaji wa pweza ambao ninafadhiliwa na mradi wa Sida. Nimepata manufaiko mengi sana. Kitu cha kwanza ikiwa ni kuweza kutimiza ndoto zangu. Siku zote nilikuwa natamani sana niweze kwenda katika masomo ya masters. Na vile vile ninapenda sana viumbe vya baharini, na tukiangalia katika kipindi chetu tunaishi katika majira ambayo kuna mabadiliko ya tabia ya nchi, ambayo mabadiliko ya tabia ya nchi yanasababisha chakula chetu katika bahari hatujui future yake itakuwa ni nini. Pweza ina soko kubwa sana katika export markets ambazo nilimention earlier kama Europe, Japan pamoja na Far East. Kwa hiyo inamaanisha kama tutakuwa tutaweza kuwafuga na kama tukaweza kutengeneza chakula ambacho kita outperform Kitaonyesha kwamba kinaweza kikakuza kwa haraka zaidi kuliko kile ambacho wanakula baharini. Inamaanisha kwamba vile vile soko letu litakuwa na soko la nje tutaweza kupata fedha nyingi, na vile vile watu wanaweza wakaangalia kama sehemu yao ya ajira, kwa sababu kama chakula hamna, inamaanisha mtu aweza akafikiria kufuga pweza, lakini kama chakula cha kuwalisha kipo, basi inakuwa ni rahisi hata kuleta ubunifu mwingine. Kama kwa mimi kwa sasa hivi ninachukua pweza ambao gramu zao ni kuanzia ambazo chini ya gramu 500. Hauwezi uka-export pweza ambaye yuko chini ya gramu 500. Kwa hiyo lazima tuweze kupata pweza ambao wana viwango vizuri.
Vilevile, utafiti mwingine ambao umeweza kunufaisha jamii inayoishi ukanda wa pwani ni zao la mwani. Dr. Viti Mochi, yeye ni mhadhiri mwandamizi na mkuu wa kitengo cha teknolojia bahari na uvumbuzi katika taasisi ya sayansi za bahari. Anasema mwani una faida nyingi sana kiafya, na taasisi ilifundisha wakulima wa mwani hasa usioleta madhara kwenye bahari na wenye tija kwa wakazi wa pwani.
Kwenye miaka ya 90 taasisi ilijihusisha katika kuangalia jinsi ambavyo ukulima unaweza kuleta madhara au usivyoleta madhara kwenye bahari, na baada ya kugundua kwamba hauna madhara makubwa ukilinganisha na ufugaji mwingine baharini, taasisi ilijihusisha katika kuueneza kutoka pale ulipoanzia. Ulianzishwa na wajasiriamali ambao walipata mafunzo kutoka kwa mwalimu wa zamani wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Keto Mshigeni. Wakaja wakaintroduce kule, wakaanzisha kule Paje na Jambiani, ni pwani ya mashariki ya Zanzibar, lakini sisi tulisaidia katika kupeleka Tanzania bara, Mtwara, Lindi, Mafia na Bagamoyo. Watu wengine walihusika kupeleka Tanga. Na kilimo cha mwani kilipanuka kwa haraka sana. Tunaanzia tuseme tani 800 za mwani mkavu miaka ya 90 mpaka tani 18,000 za mwani mkavu miaka ya 2016 mpaka 18.
Mwani tunausarifu kwa bidhaa aina zote, vipodozi, vyakula na dawa. Pia sisi mwani ndo kwa chanzo cha mwani tulikuwa tunalima tu mwani, hatujui umuhimu wake. Tunalima na kuuza kwenye makampuni. Baada ya taasisi hii ya sayansi ya baharini kufanya utafiti na kuona kwamba mwani ni chakula, mwani ni dawa, mwani ni tiba, mwani ni ajira. Kwa hivyo ikaanza kututafuta katika vijiji, wana vijiji, na kutukusanya na kuanza kutupa hii elimu. Namna ya kutengeneza, tukapewa elimu kujua mwani, baadaye tukapewa mafunzo ya kutengeneza sabuni. Kitu cha mwanzo tulianza na sabuni kutokea IMS. Tukaendelea tena baadaye mashirika mengine mbalimbali yakaingia kutufundisha bidhaa hizi na hizi, lakini tulikuwa tunafundishwa sio za kutia mwani. Mwani tunafanya wenyewe, alafu tunapeleka bodi ya chakula, dawa na vipodozi, biashara inakubalika, iko vizuri, tunaingiza sokoni.
Sida imetunufaisha kukaa kama hivyo, kuna mikutano inatuita inatusomesha, tunajua faida zake. Na tulikuwa bado tuko nyuma, tulikuwa hatujui faida ya mwani nini. Tunalima tu, tunalima tunaenda kuuza kwa wafanya makampuni. Na siku hizi afadhali siaba wametupa mafanikio, tunajiendeleza wenyewe.
Zao la mwani limekuwa mkombozi kwa wanafunzi wa uzamivu wa taasisi hiyo wanaofanya tafiti ya mwani kama protini inayosaidia ukuaji mzuri wa samaki wanaofugwa.
Katika utafiti wangu ambao nimeufanya nikifadhiliwa na Sida, nilikuwa nikiangalia vyakula vya samaki na mimi, lakini mimi nimejikita sana katika kuangalia afya, kwa sababu afya kwa maana ya ubora wa vyakula vinavyozalishwa, ambapo nimegundua kwamba kwa sababu ya gharama kubwa za uzalishaji wa vyakula au upatikanaji wa chakula bora cha samaki, wale wakulima wadogo wadogo wenyewe wameanza kutumia vyakula vyovyote ambavyo wanaweza kuvipata imradi walishe chakula samaki wao, na kwa kufanya vile unakuta samaki wanakushindwa kukua vizuri. Kwa hiyo nikaangalia nifanye kitu gani ambacho naweza nikapata chakula cha samaki chenye ubora sasa na kile ambacho kinatakiwa kitumike mara nyingi, ambao unatumia samaki kama samaki ambao unatumia dagaa au samaki wale wengine wadogo na kuwaweka ndani ya chakula cha samaki. Kwa sababu kuna tayari kumesha kuwa na kusema mgongano wa kimaslahi kati ya binadamu na wale wafugaji wa samaki na wafugaji wengine wa mifugo mingine. Kwa hiyo nikaona mimi nije na kitu kingine ambacho kitakuwa kwa wakati huu hakina mgongano wa kimaslahi, lakini ambacho kina ubora, ambacho kitakuwa na virutubisho vingi kwa kusaidia samaki kuweza kukua vizuri.
Idadi ya watu imeongezeka, mahitaji yamekuwa mengi, lakini na upatikanaji wa samaki pia umepungua. Kwa hiyo imekuwa kama kuna mvutano kati ya watumiaji wa samaki kama samaki na watumiaji wa samaki kwa ajili ya vyakula vya mifugo ikiwemo samaki ambao wanafugwa. Kwa hiyo moja ya changamoto tukaona ili tutatue hili tatizo, tutafute vitu mbadala ambavyo vitatoa protini katika utengenezaji wa hivi vyakula vya samaki, lakini vile vile vinaweza vikatumika kama vyakula vya mifugo mingine. Katika kutafiti hiyo, wakati wa masomo ya PhD niliangalia vyanzo tofauti. Nikaangalia vyanzo ambavyo vinatokana na mabaki ya machinjioni na vile vile nikaangalia mabaki ya majumbani, vikaonekana vina uwezo wa kutumika kama vyanzo mbadala vya protini kwenye utengenezaji wa vyakula vya samaki. Lakini tukaenda mbele zaidi tukasema hivi vyanzo vya machinjioni sio, haviko kwenye, havitakuwa tunasema kwamba endelevu, kwa sababu kama ukisema unatumia damu ya ng'ombe, lakini vile vile na binadamu anatumia damu ya ng'ombe kwa matumizi mengine. Kwa hiyo tukaangalia chanzo chingine ambacho ni muhimu, kina protini ya kutosha na madini mengine ambayo yanatakiwa na samaki, ni kutumia wadudu. Kwa hiyo tunazalisha wadudu ambao baadaye tukiwakausha ndo tunapata unga kama huu, ambao huu unga ukiupeleka maabara una virutubisho karibia vyote ambavyo vinafanana na samaki kwa ajili ya kutengenezea vyakula vya mifugo ikiwemo vyakula vya samaki. Lakini ili upate chakula ambacho kinakizi viwango vyote kwenye ukuaji wa samaki, afya ya samaki mwenyewe, lakini vile vile na afya ya mlaji, basi tukaona pia lazima tuongeze na mazao yanayotokana na baharini kama mwani unavyouona. Lakini kabla ya kuweka huu, hatuwezi kuweka kama ulivyo kwenye ule mchanganyiko wetu. Tunakuwa tunausaga, tunapata unga, alafu tunachanganya kiwango kidogo tu na ule unga wetu unaotokana na wadudu waliokaushwa. Baadaye ndo tunakuja tunaingiza kwenye mashine, tunapata chakula kinachofaa kulisha samaki. Na kama mlivyoona, samaki wanakuwa kwenye ule ukuaji unaofanana na watu wengine ambao wanatumia dagaa kama ni chanzo cha protini kwa ajili ya kulisha samaki ambao wanafugwa.
Ninafanya utafiti sana sana kwenye chakula cha kulisha vifaranga vya samaki. Kwa kawaida kabisa kifaranga cha samaki kinavyototolewa leo, labda kimetotolewa leo, kinakuwa kimetotolewa na chakula chake, kiini cha chakula tunaita kwa Kiingereza yolk sac. Iko chakula kinatumika kwa muda kama wa siku 3, 2 au 5, inategemeana sasa na aina ya samaki. Kwa mfano samaki wa baharini sana sana wanakula kile chakula ambacho wanakuwa wametotolewa nacho kwa muda wa siku 2 au 3. Kikishaisha kile chakula, inabidi sasa samaki apewe chakula kingine kutoka kwenye mazingira ya nje tofauti na mazingira ya ndani. Sasa kwenye kipindi hicho sasa cha samaki kuhitaji chakula cha nje sasa kinakuwa ni kipindi kigumu sana ambacho unakuta vifaranga wengi wa samaki wanakufa sana. Ndio maana unakuta wafugaji wengi wanashindwa kufuga samaki wa baharini kutokana na tatizo hilo.
Kwa upande mwingine, Sida imefadhili ukulima wa lulu, mzia, tasi, kakoko na samaki aina pomboo ili kusaidia wananchi kujipatia kipato. Yote haya ikiwa ni juhudi za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na Sida kwa ushirikiano mzuri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha uchumi wa kati unafikiwa.
Tumetoka level ya uzalishaji tu, tunaingia kwenye level nyingine, sijui niiteje, ambayo sasa tunawafundisha ni namna gani ya kutunza post harvest, ya kutunza kile walichokivua, namna gani ya kufanya packaging inayokubalika, namna gani ya kufanya marketing ili wapate kuuza. Kwa hiyo mara nyingi unakuta miradi inayokwama wanazalisha, wakishazalisha hawajui wauze wapi. Sasa sisi tuko katika kufanya tafiti za kuwasaidia hawa ambao tunawaambia limeni au fugeni samaki, limeni mwani, tunawatafutia masoko, tunawalinki na masoko.
Sasa kwa kufanya hivyo tutachangia kwenye huo uchumi wa kati, kwa sababu watakuwa wanazalisha kwa wingi na viwanda ambavyo vinazalishwa viko vingi sasa hivi ya kuchakata samaki tunategemea vitakuwepo, watakuwa wanapeleka kwenye viwanda vya kuchakata samaki, ambapo hata mheshimiwa mwenyewe anasema ndege ziwepo hapa hata ya mizigo ambayo itakuwa inabeba masamaki na fillets kupeleka nje, basi na sisi tutakuwa contributors huko.
Na kilimo hicho kinaifanya Tanzania, hiyo ni production ya Zanzibar, lakini kinaifanya Tanzania iwe nchi ya tatu duniani kwa kilimo cha mwani mwekundu, lakini ni nchi ya 8 duniani kwa kilimo cha mwani wa aina zote na nchi ya 9 duniani kwa kilimo cha majani ya baharini, ambayo ni hatua kubwa sana, ni katika vitu ambavyo tumeweza kuweka kwenye ramani ya dunia. Lakini pia serikali ya Zanzibar ambayo kwa kuwa taasisi iko huko imefaidika zaidi kuliko Tanzania kwa ujumla wake, kwa maana kwamba tuna wakulima wa mwani zaidi ya 25,000 ambao kati yao 90% wanawake. Na tunajua umuhimu wa kuwasaidia wanawake hasa kwenye mazingira ya pwani ambako wanawake hawana shughuli nyingi za kiuchumi. Sio hivyo tu, ila zao la mwani ni la pili Zanzibar kwa kuingiza hela za kigeni. Sasa hivi naingiza dola 3,000, dola milioni 3 kwa mwaka. Ni zao la pili baada ya karafuu, lakini ni kazi ya tatu inayoingiza uchumi katika Zanzibar baada ya utalii na kilimo cha karafuu.
Lulu ni miongoni mwa madini adimu ambayo hupatikana ndani ya viumbe wa bahari wajulikanao kama chaza. Viumbe hawa vinatokana na jamii ya konokono. Madini haya ya lulu ni adimu kwa sasa, na hivyo Taasisi ya Sayansi za Bahari kupitia ufadhili wa Sida wanawafunza wakazi wa maeneo ya bahari namna ya kushiriki katika uvunaji wa lulu usio halisi. Kwa juhudi hizi mpaka sasa zilianza miaka 2005. Dr. Mocha anaeleza mafanikio yake.
Lulu ni mazao ya baharini, ni kama sisti. Sisti kwa Kiswahili sina neno lake, lakini ni kwamba kitu kikiingia kwenye mwili wa mnyama yeyote unamkera, kama atashindwa kukiotoa anatafuta namna ya kukizungushia gamba gumu ili kisiendelee kumkera. Na hivyo ndivyo lulu inavyotengenezwa. Inawekwa ndani ya chaza. Kwa hiyo ni kama operation ndogo, tunampasua chaza, tunamwekea kiplastiki au kiglass ambacho yeye anazungushia ute ndani yake ambao unakuwa ni mgumu na unaong'ara kama gamba lake, gamba la chaza linang'ara. Na matokeo yake vinatumiwa kutengeneza mapambo ya kina mama. Zamani zilikuwa zinaokotwa baharini tu natural, lakini zimepotea kwa sababu ya kuokotwa kwa wingi sana. Kwa hiyo mwaka 2005 tulianzisha kilimo cha nusu lulu, sio lulu kamili. Nusu lulu ni mviringo ambao uko bapa kama mviringo duara lilokatwa pande mbili. Na hizo kwa kweli zimeendelea kuzalishwa na kuuzwa kwa mafanikio mazuri tu. Japo changamoto ni kwamba lulu kwa kuwa ilishapotea kwenye ramani ya dunia, kuingiza kama zao sasa hivi ambapo kuna mapambo mengi kutoka nchi nyingine za nje, inakuwa kidogo ni ngumu. Hata ungetaka kuingiza dhahabu sasa hivi ungepaswa ufanye kampeni ya hali ya juu sana. Kwa hiyo tumeendelea kulima kidogo kidogo, na mmoja katika wakulima wetu ameshapata nafasi ya kuweza kusafirisha kupeleka nje, kwa anapewa vibali vya muda na wizara ya uvuvi kule bara, wizara inayohusika na uvuvi. Lakini pia ameambiwa akishaweza kuzalisha kwa nani ya kutosha atapewa kibali kamili cha kuwa msafirishaji. Na kuanzia mwaka jana ameweza sasa kuanza kutengeneza zile lulu za mviringo ambazo ni hatua ya juu kabisa ambayo tunaweza kufikia. Tuseme kwenye kilimo cha lulu katika Afrika mpaka sasa hivi wenzetu wanaolima lulu ni Seychelles, na wameishia kwenye nusu lulu.
Abdallah Mkwamba kutoka Mtwara ni mnufaika wa mradi wa Sida, na hapa anaelezea faida alizozipata ikiwa ni pamoja na uwezo wa kuanzisha biashara yake binafsi, Utengenezaji wa bidhaa mbalimbali zitokanazo na madini ya lulu, ikiwemo mikufu, cheni na pete.
Huu mradi umenisaidia, kwanza umenisaidia kuweza kutambulika. Hilo kitu cha kwanza imenisaidia sana, kwa sababu leo ninaposema jina langu naamini kwamba hata Ulaya huko bado linaenea. Kama ni bidhaa yangu imefika, haiwezekani ikawa mimi bado ikawa sijafika, lazima itakuwa imefika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, imenisaidia kuweza kutambulika na taasisi mbalimbali au serikali katika ndani ya nchi yangu, kwa sababu serikali inaniwezesha watu wengine kuniingiza kwenye maonyesho kama hivi ya Sabasaba, Nane Nane, napitishwa mule kwa ajili ya kuweza kujitangaza. Naamini kwamba hiyo kidogo ni moja ya faida kubwa naipata. Lakini pia upande mwingine nafaidika, nimeweza kupata makazi mazuri. Kiachana na zamani ilikuwa sijafikia wakati kuweza kupata nyumba kama sasa ninayolala. Lakini pia ninafaidika, watoto wangu wanasoma vizuri. Kuna mmoja amemaliza form 4 na nimempeleka VETA anaendelea na mafunzo huko, lakini kuna mwingine yuko form 4 na kuna mwingine anaendelea darasa 7. Lakini pia nimepata baadhi ya eneo la kulimiliki, kama kupanda nafaka mbalimbali kwa ajili ya kujipatia kipato cha chakula na vitu vingine pia.
Ni mfugaji na mshajiishaji ufugaji wa majongoo ya pwani haya kama unaona pembeni hapa. Wazo hili limekuja baada ya kuondokana na dhana ile kwamba serikali itoe ajira. Kwa hiyo na tunapoenda napo katika uchumi wa buluu wanasema, na serikali imetilia mkazo sana swala hili. Kwa hiyo tukaona njia moja sisi ya kuanza kujipatia kipato au kuwatoa watu katika janga la maskini ni ufugaji wa majongoo ya pwani, kwa sababu watu wengi wamejikita katika mambo ya mwani na mambo mengine mengine, ufugaji wa samaki. Sasa tumetazama kile kitu ambacho kina faida kubwa sana katika jamii, tukaona kitu kinachoingiza pesa sana katika jamii ni ufugaji wa majongoo, kwa sababu kilo moja iko kavu ni kwa hapa nchini inafika 200,000, lakini kwa nje inaweza kufika dola 1500 mpaka dola 2000, inategemea na aina ya majongoo. Haya hapa ni majongoo ambayo sana yanapatikana hapa Zanzibar, yanaitwa jongoo mweupe au Holothuria scabra kwa jina la kitaalamu, au unaitwa sea cucumber. Kwa hiyo haya yanafugika. Kuna species nyingi ambazo zinapatikana Tanzania zikiwemo spinyo, kuna tambi, kuna tairi, kuna senkude, lakini sana hapa Zanzibar wanapatikana hawa weupe ambao ndio wanafugika hapa. Kwa hiyo mimi nimepata mafunzo kutoka chuo kimoja kikuu cha Fujian kule cha ufugaji wa majongoo. Tukafanya mafunzo yalikuwa chini ya Wizara ya Kilimo na FAO. Kwa mmoja nilipata bahati mimi kwenda kusomea, kwa sababu tangu alfajiri nilikuwa napenda mambo ya science. Nimepata nafasi kwenda kusomea mambo ya majongoo, nikasoma tangu ufugaji wake, kuwalea majongoo, maradhi gani wanapata, faida zake kiafya, faida zake katika kipato na mambo mengi ambayo yanahusiana na majongoo. Lakini sambamba na hiyo vile vile kwamba wana faida katika mwili wa binadamu hawa majongoo, kwa sababu kama watu wengi wamezoea kuita majongoo, lakini sisi tulipendelea waitwe kama labda matango ya bahari, kwa sababu mtu unapomwambia majongoo tabu kuona kama jongoo ambayo mwingine anatembea katika miti na kwa sababu kumla. Lakini huyo ana faida sana katika afya, kwa sababu kwanza ana protini kubwa sana. Faida zake moja kwa kina baba anasema ana faida sana katika masuala ya Viagra, na kina mama vile vile ana faida sana katika mambo ya siku zao hizi ziko haziendi kwa mpangilio mzuri, basi huwa anasaidia sana. Lakini jambo kubwa zaidi, ana madini fulani anasaidia sana katika kupigana na kensa. Kupigana na kensa, alafu pia vile vile sasa hivi anatumia kama kurekebisha ngozi, kama umepata mchubuko au mpasuko, basi ukipaka ile dawa ambazo ziko cream za anatengenezwa kutengeneza majongoo, mara moja inakuwa healed na vile vile kovu inaondoka. Sasa ana faida nyingi sana za kisayansi ambazo tofauti na viumbe wengine wa baharini, kwa sababu huyu amedharaulika, lakini ana faida kubwa sana. Lakini najua yote pia katika kipato, kwa sababu kwa nchi za wenzetu ukizungumza kitu jongoo pwani, maana yake umezungumza kitu cha thamani sana, kwa sababu sidhani kama kuna nyama yote inafika kilo dola 2000, lakini huyu anafika dola 2000 na kuendelea.
Sida pia imefanikisha uwepo wa Umoja wa Sayansi za Baharini na uwezo wa kuhudhuria mikutano mbalimbali ya kimataifa kwa kutoa fursa kwa wanufaika wake.
Tumetengeneza pia umoja. Tulianzisha umoja mwaka 92. Huu umoja upo mpaka leo. Na umoja huu ni wa wataalamu wa mambo ya bahari. Na umoja huo unajulikana kama Western Indian Ocean Marine Science Association. Na umoja huu una mambo mawili makubwa. Moja, tunakutana kila baada ya miaka miwili. Na vile vile umoja huo Jarida lake, umeanzisha jarida lake. Kwa hiyo hilo jarida linachapisha machapisho yetu. Kwa hiyo tukikutana kila baada ya miaka miwili tunatoa mihadhara mbalimbali na matokeo yake tunatumia jarida letu au jarida jingine lolote kidunia kwa ajili ya machapisho. Na hapa unaweza ukaona hilo moja ya chapisho la hilo jarida. Sasa umoja huu ni wa aina ya pekee kabisa kwa sababu umoja huu upo katika eneo letu tu la magharibi mwa bahari ya Hindi. Haupo Afrika Magharibi, haupo kaskazini, na wanatamani kuwa na umoja wa namna hiyo, lakini sisi tumefanikiwa kuuanzisha kwa msaada wa ufadhili wa Sida, lakini pia unatupa nafasi ya kushirikishana na kushirikiana kwenye tafiti, kubadilishana mawazo, kujadiliana matatizo yanayotuhusu kwa pamoja na mambo kama haya ambayo ni ya msingi sana.
Kituo cha Pangani kimekamilika na kazi yake kubwa ni kuwa kituo cha utotoleshaji wa samaki hapa Tanzania. Kituo hiki kitakuwa cha kimataifa ambacho kinatoa mbegu ya samaki iliyozalishwa na kuuzwa nchi za nje. Utaalamu huu unatokana na juhudi za Watanzania kwa ufadhili wa shirika la kimataifa la Sida na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hata hivyo, Taasisi ya Sayansi za Bahari na mpango wa kuongeza vituo katika maziwa makubwa nchini ili kukidhi mahitaji ya wananchi waishio pembeni mwa fukwe hizo. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Swau Mustafa.